Napenda kutoa tu pongezi kwa Watanzania wote ambao wanatumia vivuko vyetu hivi vya Kamanga Ferry, lakini sambamba na hili ninapenda kusema tu kwamba anawakaribisha katika mwaka ambao unaokuja wa mwaka 2025 watumie vivuko vyetu hivi vya Kamanga Ferry, ambapo vivuko hivi vinavuka kutoka Kamanga ya Mwanza mjini kuelekea Kamanga ya Sengerema. Kwa hiyo napenda katika mwaka ujao basi tutembee katika vyombo vyetu hivi kwa njia ya usalama zaidi, tukizingatia mambo ya mazingira ndani ya maji, lakini sambamba na hilo tukiangalia pia na usalama wetu ndani ya maji kwamba nini kitachotakikana. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba napenda sana kusema kwamba waangalie wafanyakazi, endapo kama wana tatizo la aina yoyote ile, basi wataweza kuwasiliana na wafanyakazi. Mimi niwatakie tu katika mwaka huu ambao unakuja wa 2025 kila la heri na maisha mema kwa Watanzania wote. Mimi ni matarajio yangu katika kazi katika mwaka 2025 ni kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na ubora zaidi ili kuweza kudumisha mambo ya usalama ndani ya maji, kwani mambo ya ndani ya maji yanahitaji umakini na umahiri sana katika ufanisi wetu wa kazi na kuondoa changamoto zote ambazo zinawezekana kwa uweza utokoaji wa ajali. Lakini sambamba na hili niseme tu kwamba mimi pamoja na mabaharia wenzangu tutashirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Na matarajio yangu mimi ufanisi huu wa kazi ambao utakuwa ni ubora zaidi kwa kushirikiana na kutoa elimu kwa abiria wetu jinsi gani ya kuweza kujiokoa ndani ya maji na kuweza jinsi gani ya kuwa na usalama zaidi ndani ya maji. Lakini pamoja na hayo yote tunazingatia sana mambo ya pollutions, uchafuzi wa mazingira katika tunasema sea pollutions. Hii inaweza kutusaidia sana kwani nikizingatia kwamba mara nyingi sana tunakuwa tunaambiwa kwamba viumbe hai vilivyopo ndani ya maji vinapotea kwa sababu na sisi wenyewe wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tutoe elimu ya kutosha kwamba tunapokuwa ndani ya vyombo kama hivi hutakiwi kutupa cha kitu takataka aina yoyote ile ndani ya maji, isipokuwa kuna vyombo ambavyo vimo ndani ya maji katika vyombo vyetu vya ndani ya meli ambapo unaweza ukahifadhi ule uchafu na kuweza kuokoa viumbe hai ambavyo vilivyopo ndani ya maji. Lakini niseme tu kwamba ubora wa sisi wenyewe katika uendeshaji wa vyombo ambao unaweza kuepukana na ajali mbalimbali. Nimesema pamoja na zilizopo ndani ya kuwa viumbe hai vilivyopo majini, lakini sambamba na hilo na sisi wanadamu tu kwamba tuweze vyombo vyetu hivi kupakia abiria kwa kiwango cha ambacho kinahitajika, lakini kuwepo na vifaa vyetu vya kuokolea maisha vya kutosha. Hii inaweza ikasaidia sana na ubora wetu wa shughuli zetu ndani ya maji na kuweza kusaidia kuto kuwepo na ajali zile za mara kwa mara. Ni kwamba kutokana na hali ya sasa hivi ambayo ya sikukuu pamoja ambayo tumeanza tangu mwanzo wa Christmas na sasa tunaenda katika mwaka mpya, inakuwa ni mara nyingi sana abiria wanakuwepo wengi sana wakisafiri kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, lakini sisi kama wafanyakazi wa vyombo hivi vya majini tunachukua tahadhari kubwa sana kwa usalama wao, ikiwa ni pamoja na kuweza kufanya maelekezo nini cha kuweza kufanya endapo ajali inaweza kutokea au wao wanapohitajika kwamba wakae sehemu gani, ukizingatia kwamba meli zetu sisi hizi ni meli ambazo ni feri ambazo zinapakia magari pamoja na abiria wenyewe. Lakini tunatoa tahadhari kwamba abiria haruhusiwi kukaa ndani ya chombo cha gari yenyewe ambacho anasafiria nacho, atapanda wakati tumefika nchi kavu, na atakapokuwepo huko nitakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu abiria anapokuwa ndani ya gari, endapo ajali inapoweza kutokea, si rahisi kuweza kumvisha life jacket au boya la kujiokolea maisha. Kwa hiyo tunatoa tahadhari na tunatoa elimu. Kwa hiyo katika nyakati kama hizi tunakuwa makini sana na umahiri wetu sisi ambao unaweza kuwapa matumaini abiria wetu kuwa na ile amani na kuwa na imani na sisi wafanyakazi ndani ya vyombo vyetu hivi vya majini. Wakati ambao wa kwangu mimi, wakati mzuri wa kuweza kufanya hizi kazi ni kama hivi sasa hivi Ambapo unatizama pamoja na changamoto ambazo zilizopo ndani ya maji. Kwa wakati huu hali ya hewa imetulia, hakuna upepo. Kwa mimi pia ni faraja na pia pamoja na abiria wangu, kwa sababu changamoto huwa zinakuja sana katika nyakati za upepo. Upepo unapokuwa unakuwepo, inakuwa ni pia ni changamoto. Kwa hiyo ni lazima utumie akili kubwa sana. Ni kwamba unakabiliana na upepo na chombo chako, na pia unaangalia hali ya hewa jinsi gani inavyokwenda. Naamini wazi kabisa kwamba watu wa hali ya hewa huwa tunapata mara kwa mara taarifa ambazo zinazoweza kutuendesha sisi kuendesha vyombo vyetu katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Kwa hiyo naamini wazi kabisa kwamba ni wakati mzuri sana wa kuweza kufanya kazi kama kuna kuwepo na changamoto mbalimbali za ndani ya ziwa, ikiwa ni kama kuna upepo, ikiwa kuna hali ya mawimbi makubwa. Hiyo ni wakati kwangu mimi saa ingine naona ni wakati mzuri sana kukutana na changamoto kama hizo. Mimi kama hali ya hewa inakuwepo na hali hii inaweza ikawa inatishia, tuna kitu ambacho tunachoita PA au public address, ambayo ndio hii hapa unapoiona. Unaweza ukawatangazia wasafiri kwamba sasa hivi kuna hali ya hewa haiko vizuri, kwa hiyo unakuwa na tahadhari na kuweza kuwaweka katika hali nzuri ili nini wawe na wenyewe na imani ya safari yetu. Kwa hiyo ni lazima kama captain uweze kuwapa wanos, yani kuwapa taarifa ni zipi tunazokwenda nazo katika maji yetu haya. Kwa hiyo changamoto kama hizo huwa ni pepesi sana kuweza kuwapa taarifa kwa kutumia chombo kama hichi. Kawaida sisi wafanyakazi wa ndani ya vyombo hivi vya majini tumefundishwa kwa uweledi mkubwa sana. Tuna somo ambalo tunaliita drill. Hii drill ni somo ambalo la mazoezi ya kuweza kujiokoa ndani ya maji ambalo wafanyakazi wote wanatakiwa wawe wamepitia katika somo hili ambapo linaitwa ni rescue boat, ambayo hii rescue huwa inatokea kwa mfano inaweza ikatokea imetokea labda emergency. Kuna emergency general alarm kama hii hapa, unapoiwasha nadhani kama hapa watu wote wamekuwa aware. Kwa hiyo mabaharia na wenyewe wanakuwa tayari kabisa kuweza kukimbia eneo la sehemu za station, na kila baharia ana mafunzo ya kutosha. Hapa kuna ukiona hii inaitwa master list. Hii ni sehemu ya station ambayo wafanyakazi kila mmoja ana jukumu lake. Ikiwa kama mimi captain wa ndani ya chombo cha meli ndo kamanda au tunasema overall in charge, ambaye natoa sasa amri kama ni kuiacha meli inataka kuzama, tunaita man overboard. Kwa hiyo man overboard inakuwa ni kwamba kila baharia anakuwa tayari kuweza kukaa na kuweza kuwapa maboya abiria katika jinsi walivyofundishwa. Lakini tunasema kwamba mara nyingi sana tunapotaka kukiacha chombo watu wa kwanza kabisa kuwatoa ni wale wazee, kongwe, wakina mama ambao na watoto, lakini baadaye tunafuatia sisi pia wakina baba ambao tunaweza tukasurvive kwa muda mrefu. Lakini tunayo kama nilivyosema, tunayo maboya ya kutosha na zaidi ya maboya ambayo tulionayo ndani ya chombo ambayo yanakidhi kwa abiria wote na ya ziada pia tunakuwa nayo. Na kuna lifeboat ambayo iko kwa nyuma ambayo yenyewe kazi yake ni kuweza kuchukua abiria wale na kuweza kuwasogeza katika sehemu salama. Tizama hapa pana engine na engine hiyo hapo unayoiona ambayo inatumika kwa lifeboat iliyoko kule nyuma. Kwa hiyo hii lifeboat huwa inachukua hao abiria na kuwasogeza katika sehemu salama.
Kulingana na
Kwa sababu mara nyingi sana tunakuwa tunazungumza nao na huwa tunatoa semina ambayo semina elekezi kwamba endapo kama jinsi ilivyo katika gari anayotakiwa kubakia mule ni dereva tu peke yake, na dereva huyo yeye sasa kama inatokea Taarifa ya moto, moto unatokea.
Chano SK ukipita kule nachukua soda yangu na keki.
Cha kwanza kabisa tuna vifaa, kuna extinguishers ambazo ziko sehemu mbalimbali, na ukienda kule chini pia kuna pia ziko fire extinguisher kubwa. Kama nilivyosema, wamesomea kwamba kuna type za moto, kuna moto wa mafuta, kuna moto ambao wa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuungua nguo na nini. Kwa hiyo wanajua ni moto upi ambao unaweza kukabiliana nao. Kuna moto wa umeme ambao unaweza ukajitokea ndani ya chombo, lakini na wenyewe wanajua kwamba huu moto ni wa type gani. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufanya nini, kukabiliana nao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata hao wanaotumia vyombo vyetu vya moto ambao wamo ndani ya chombo, ndani ya feri yetu hii, ni rahisi zaidi kuweza kuwaambia nini cha kuweza kufanya. Hii meli MV Tall ina uwezo wa kubeba tani 500 za ujazo wa ndani ya chombo, lakini ina uwezo wa kuchukua abiria 200, uwezo wake wa kuweza kuchukua. Lakini pamoja na yote haya tuna vifaa mbalimbali vya kuendeshea meli yetu hapa. Kama unavyoona hapa, hii meli hizi unazoziona ni tunaita control ambazo ni telegraph. Telegraph kwa maana ya kwamba ndo engine zenyewe. Utaona kuna engine ya mkono wa kulia na kuna engine ya mkono wa kushoto. Sasa hivi hivi virungu vinavyoonyesha ni kwamba meli sasa hivi ina uelekeo wa kwenda mbele. Kwa hiyo hizi ndo control zenyewe ambazo tuna control sisi wenyewe huku manahodha juu kutoka kwenye mitambo kwa chini engine room. Yaani sambamba na hilo tuna vifaa mbalimbali. Hii hapa inaitwa ni GPS. GPS ina maana kwamba yenyewe inatuonesha direction ya chombo chenyewe. Tazama hapa itakuonesha position. Position hizi kama jinsi ilivyo kwamba sisi tunatembea katika dunia. Sasa katika dunia na sisi tunatembea kwenye coast, tunaita coast navigation. Its coast navigation ni kwamba tunatembea kwenye latitude na longitude. Na ukitizama hapa south ni longitude na east ni latitude. Kwa hiyo kila tunapotembea inaonyesha position meli inavyokwenda. Na hapa uelekeo wetu sasa hivi kwa sababu tunaenda degree 248 na muda unakuonesha tarehe ya leo na hapa inakuonesha speed ambayo inakwenda meli. Sasa hivi tunakwenda na speed ya knots 6. Hizi ni nautical miles za ndani ya majini, yani speed inayokwenda. Hatuendi kwa kilometers, sisi tunaenda kwa nautical miles. Na hii hapo unaiona ni magnetic compass. Magnetic compass ni dira. Dunia ina nyuzi 360. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunatembea kutokana na dunia jinsi ilivyo. Lakini sasa hivi ukitizama uelekeo uliopo katika magnetic compass na hii hautofautiani sana. Kwa hiyo hii pia ni direction. Huu hapa unavyoona kijana kashika hapa ni usukani. Usukani wa meli ambao una control safari ya meli jinsi inavyokwenda. Na hii hapa tunaita radar angles. Radar angles huwa ina jinsi usukani unavyotani, kama ni kushoto au kulia, inakuwa inaonesha hapa. Na hii hapa unaoiona ni rada. Rada inaonesha direction ya meli jinsi gani inavyoelekea. Kama ukitizama hapa sasa hivi meli yetu iko hapa, na huu hapa ndo uelekeo wa meli. Hapa kuna meli nyingine ambayo ile mnayoiona inakwenda. Hivi ni visiwa mnavyoviona, na hawa ni baadhi ya wavuvi ambao tayari wameshaingia ndani ya maji. Hawa unawaona. Na hii hapa
Saa 11 dakika 45.
inaitwa VHF radios.
Sokoni
Hii ni radio kwa mawasiliano. Kama unavyosikia hapa sasa hivi hii signal station, meli zingine zinatoa nini position katika meli yetu. Hii hapa unayoiona na wacha hapa sasa hivi tunaita echo sound. Echo sound kazi yake kupima kina cha maji kilichopo ndani ya ziwa kutoka usawa wa meli yenyewe na kwenda chini. Kama jinsi ilivyo hapa, itaanza kwenda inasoma.
Kuna mita 50, kuna mita 100, kuna 150, na mita mpaka 200. Kwa hiyo jinsi mnavyokwenda inaonyesha. Na hizi hapo kuna taarifa ambazo zinazoweza kuonekana hapa. Kuna taarifa ya mawe chini, kuna mchanga na kuna tope. Kwa hiyo inakuwa inakwenda inakuonesha. Kwa hiyo hivi kwa ujumla wake ndio vifaa ambavyo tunatumia kwa usiku na kwa mchana. Na tuna redio ya masafa marefu ambayo ni ile pale unaiona inaitwa SSB ambayo unaiona iko hapo. Mbali ya hiyo PA. Kama unaweza kuiona hiyo ni ya masafa marefu radio.
Kwa majina anaitwa Innocent Rubugisa, ni AB kwenye email. Ni AB ina maana kwamba Able Seaman.
Kama alivyoeleza, yeye ni msaidizi wa captain. Hapa anafafanua namna gani maboya ya kuokolea maisha na uwezo wake. Boya moja lina uwezo wa kubeba watu karibia 20, nao wakining'inia kupitia kamba ambazo zimefungwa maalum pembeni mwa boya hilo. Na hapa aliendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na matumizi ya rada, rada inayotumika kwa ajili ya meli kukata kona na rada inayoongoza meli.
Naitofautisha kwa herufi. Rada ya kwanza ina RU ambapo yenyewe ndio inasaidia chombo kukata kona, na rada ya pili ni RA ambayo yenyewe inapatikana hapa juu kwa ajili ya kusaidia kuonesha, tunasema kudetect all objects ambazo zinapatikana juu ya maji. Kwa hiyo ndio tofauti wa hizo rada mbili.
Mimi kwa jina naitwa Linus Lucian alimaarufu Dito, ni port officer, ina maana mkuu wa bandari Kamanga Ferry. Kwa kivuko hiki Kamanga Ferry kwa kweli ina huduma nzuri, inasafisha watu unavyoona hapa, iko vizuri kwa kweli, na huduma yake ni nafuu sana, na tunapakia magari na abiria na mizigo kwenda kutoka Mwanza kwenda ng'ambo ya Sengerema. Kwa hiyo tunakabisha vizuri kwenye kivuko chetu Kamanga Ferry. Kulingana na kivuko chetu hakikeshi kulingana na biashara ilivyo, isipokuwa kinaanza saa 11:30 mpaka saa 3 kamili. Kwa hiyo ndio mwisho wa kivuko na kinasafisha watu vizuri kama unavyoona hapo.
Hakika leo umeweza kujifunza mambo mengi sana kutokea hapa katika kivuko cha Kamanga Ferry. Feri inayofanya safari zake kutoka Kamanga Mwanza mjini na Kamanga ya Sengerema. Mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki ni mimi Musa Njosa, the big one wa MCC. Karibu Kamanga Ferry.